Barabara nyingi zimeharibika, na hii bajeti hapa tumeshaiona ni ya kuanzia mwaka jana inaisha mwaka huu mwezi wa 6. Swali langu, je, wana mpango gani kutusaidia zile barabara zilizoharibika sana? Maana sasa zimo humu kwenye bajeti na hamna mtu aliyekuwa ametarajia kuwa mvua zitanyesha kiasi hiki na kuharibu barabara zetu. Sasa nitaka niulize, kwa sababu hizo ambazo bajeti itakayokuja ambayo hatuioni hiyo, hatujui ambazo zitatengenezwa, ina maana itaanzia mwezi wa 7 kuendelea mbele, inawezekana ikafika mpaka mwaka huu. Je, hapa katikati hapa kwenye barabara zilizoharibika sana na mvua mpaka zingine zinashindikana kupitika, wana mpango gani kutusaidia? Maana wote hatukutarajia.
Kuanzia Maganjo mpaka Iyunga Mapinduzi, kwa sababu bajeti inaonyesha Maganjo, Izuo hadi Isuto. Sasa ni lini barabara ya Maganjo mpaka Iyunga Mapinduzi itaingia kwenye utekelezaji?
Matengenezo maalum kwa ajili ya kiwango cha changarawe barabara ya Igwila Masoko kilomita 6. Nifikiri labda hii ilikuwa ni bajeti ya 23 24 kwamba kweli wamekwetua ile barabara, lakini kadri ya mvua zilizokuwa zinanyesha zimenyesha sana mpaka barabara zimeharibika. Sasa mimi nataka nijue kwamba je, labda baada ya mvua kunyesha ni lini sasa labda changarawe itawekwa pale? Hiyo ni moja. B, hapa barabara hivyo kutoa barabara imeharibika sana. Je, grade itapita awamu nyingine ya pili kwa ajili ya kufikia yale mashimo?
Kuna barabara ambazo zilisembuliwa kata ya Ilembo, kijiji cha Mwakasita na cha Mbagala. Nashukuru kwamba madaraja yanaendelea kama alivyoelekeza kwamba 6% za madaraja zinaendelea, ni kweli, lakini kuhusiana na zile barabara toka wamezichonga hazina michepuko ya maji, tuseme mifereji hamna zile barabara, hazina mifereji kabisa, hata hakuna daraja karavati hata moja. Kwa hiyo ninauliza kwamba labda hapa wanatusaidiaje kwa ajili ya barabara zile, lakini pia zimekuwa ni vumbi na tope sana kwa sababu hazina changarawe. Lini labda watasaidia kuweka changarawe kwenye barabara hizo?
Maswali matatu hayo. Haya madaraja mkandarasi alikuwa ameshaanza utekelezaji wake, ndio maana unaona hapa asilimia kati ya miradi yote yeye ndio yuko asilimia ndogo sana. Alianza kupeleka material, lakini kwa bahati mbaya mvua zikamkuta, manake alisimama, lakini anatarajia kuendelea na kazi kwa sababu mvua zimepungua. Tukizungumzia ile barabara ambazo zimechongwa nadhani ilikuwa mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, siwezi nikaahidi nikasema tutaziwekea changarawe kwa sababu zinahitaji bajeti ya fedha kwa ajili ya kufanya matengenezo haya. Lakini kwa hizo kazi ambazo sema kuchepusha maji, kwa sababu mkandarasi atakuwa yupo site kule, tunaweza tukamwomba kama ofisi akatusaidia kurekebisha yale maeneo ambayo tunaona yana changamoto zaidi, ili hata yale madaraja tunayojenga yawe yana umuhimu yaweze kufikika na wananchi waweze kuyatumia kwa ubora zaidi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuwajulisha madiwani barabara zilizopangwa kwenye bajeti ili waweze kuzisemea, na kuzisemea manake ni kuisemea serikali iliyoko madarakani inafanya nini. Inawezekana mmepanga alafu wasemeaji wasiseme, si ndio waheshimiwa? Kwa sababu hawajui. Lakini la pili, inawezekana mmekwepa kugharamia huo mkutano. Kwa mwende mkajiandae na hayo yote mawili katika hilo.
Kikao chetu kizuri. Wakati mwingine mwenyekiti, ni muhimu nikazungumza. Sisi watendaji kwenye baraza huwa tunaogopa sana. Kwa naomba lisije, lakini leo mimi nimefurahi na nalitamani lije tena safari nyingine. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa kwa kuongoza baraza vizuri na kusimamia yale ambayo mnakubaliana vizuri. Tunaogopa sana mabaraza kwa sababu gani? Yanakuwa na mivutano mingi, aidha kutoka kwa waheshimiwa madiwani wenyewe au waheshimiwa madiwani pamoja na watumishi. Lakini hapa mambo yameenda vizuri na mimi nimejifunza mengi na bado naendelea kujifunza, lakini baada ya baraza jingine linalokuja nitakuwa nimeshakuwa mwenyeji zaidi. Na ninashukuru sasa hata chama kinasisitiza kwamba tuwe na maelewano na ushirikiano sisi kwa sisi ili tuweze kusimamia vizuri shughuli za halmashauri. Na mimi hili naliona na mpaka sasa hivi tuko vizuri, kikao kimeenda vizuri.
Hongereni na kikao kizuri. Nianze kwa kusema na mimi niwapongeze kwa utulivu mzuri na vyovyote vile utulivu ndio unaozaa hoja nzuri. Ukiona watu wametulia manake wana hoja nzuri. Watu wasiotulia hoja haziwezi kuwa nzuri. Lakini wapongeze kwa hilo. Tusingeweza kufanya hiki kikao Vizuri kama wataalamu wetu wasingeweza kuandaa vizuri. Kwa hiyo tuwapigie makofi. Kwa sababu ukiona watu wanabishana kwenye taarifa, manake walioandaa hawakuandaa vizuri. Hongereni sana wataalamu. Waheshimiwa, tunaenda kwenda kumaliza mwaka. Ni kila mtu sasa atathmini kwa mwaka huu wa fedha kwake kumefanyika nini na bado nini kwa mujibu wa bajeti ambayo tuliipitisha ya 23/24. Ni vizuri tukawa na hizo takwimu, hasa kwa sababu mnaelewa kwa nini nasema hivyo, lakini vizuri kila diwani sasa akajua kwa miaka hii minne aliyokaa miradi iliyoenda kwenye kata yake, miradi gani na thamani yake, ili iweze kutusaidia kutoa kwa wananchi kujua serikali yetu imeleta nini na imefanya nini. Lakini vizuri pia tukajua na nguvu za wananchi tukaziainisha. Nilikuwa nafikiri sasa mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani tusaidiane kama halmashauri, tuwe na dokumenti moja inayoonyesha utekelezaji kwa miaka minne, kila kata ni nini kilienda, kilifanyika kwa uwezo gani, na fedha ya ndani, fedha ya serikali kuu pamoja na fedha inayotokana na michango ya wananchi. Ingetusaidia kuwa na takwimu nzuri, hata mtu akiuliza unajibu tu kirahisi. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke kuahirisha kwa mkutano huu wa robo ya tatu mpaka mkutano wa robo ya nne na ya mwisho ya mwaka huu wa fedha. Asanteni sana.